Kipindi kinachotazamwa.
Ni mwamba wa lugha.
Kwa hivyo majibu ya kuridhisha. Nikija kwako nani? Makena Miriam, atumia kiambishi huu kuonesha mwanzo ukanushaji, na pili kuonesha nini? Tumia kuonesha ukanushaji mwanzo.
Mwanzo. Hu. Kiambishi hu.
Huu utatumia vipi katika kukanusha? Amechemsha, nani atamtilia pondo?
Na
Aha.
hutaenda hospitali pasi ya pesa.
Aha, hutaenda. Na je, hali ya mazoea utasemaje ukitumia huu?
Hu. Yeye hula kila wakati.
Yeye hula, ndio maanake nilikupa insha kuhusu nini? Karamu. Swali la mwisho kwako nani?
Hadija.
Hadija. Swali ni kwamba nilikimbia sana au nilikimbia, naomba uainishe mofimu kwenye neno nilikimbia. Ainisha vipashio mbalimbali kwenye neno nilikimbia.
Nilikimbia.
Nini nini, lini nini, kisha utaje mzizi.
Ni kiambishi nafsi.
Naam.
Li kiambishi cha wakati.
Wakati gani? Nafsi hujataja ni nafsi gani?
Ni nafsi ya kwanza.
Nafsi ya kwanza, umoja, li.
Umoja. Li kiambishi cha wakati uliopita.
Aha.
Kimb.
Nilikimbia.
Kim ni mzizi kimb.
Mzizi ni kimb.
Kimb. Kim.
Aha, kamilisha.
Kimbi. Kim. Alafu kiambishi tamati ni i a.
E a.
Mm.
Amepata hajapata?
Hajapata.
Hajapata. Naomba umtilie pondo.
Naweza kumrekebisha.
Naam.
Mzizi amesema ni kimb, hiyo ni kweli.
Naomba upaze sauti.
Mzizi amesema ni kimb, hiyo ni ya kweli. Kisha i ni mnyambuliko. Kisha a ni kiishio.
Kwa hivyo e umesema ni mnyambuliko, a ni kishio. Amepata hajapata?
Amepata.
Hajapata. Mzizi ni kimbi wala si kim. Neno lipi utatunga pasina kutumia kimbi? Mkimbiaji, mkimbizi na kadhalika. Kwa hivyo sehemu isiyobadilika ni kimbi wala si kim. Tunafikiana?
No.
Au matilia shaka?
La hasha.
Bi Leila, naomba utathmini walivyochangia kipindi hiki.
Naam. Naam, asante sana kwa fursa hii. Kwangu mimi naona kuwa wamejaribu sana. Manake ukitilia maanani wanafunzi wa siku hizi wengi wao hawapendi kusoma Kiswahili haswa lugha.
Naam.
Kwa hivyo unapata wao wamejaribu sana haswa masuala ya kuainisha, kujua viwakilishi, vitenzi na kadhalika. Kwa hivyo wamejaribu, naam.
Kwa hivyo
Wametia fora.
wametia fora.
Naam.
Tukikamilisha masuala yepi yanawatanza mnapokuwa shuleni kuhusu matumizi ya Kiswahili, manake tuna wataalamu wataingia sasa hivi kuangazia. Je, una swala lolote ambalo linakutatiza?
Naam, ninalo. Naam, ninalo. Swala la kwanza ni kuwa wanafunzi wengi wanapenda kutumia Kiswainge ambayo hii ukiitumia
Wanapenda kutumia nini?
Kiswainge.
Aha.
Ukitumia hili kwa mazoea utapata kuwa kwa Kiswahili katika mtihani utakuwa na ugumu wa kujibu maswali uliopewa.
Aha.
Asante.
Unalenga sheng?
Naam.
Umesema kiswa?
Kiswahili.
Manake wengine wanasema kiswa kinge, Kiswahili Kiingereza, sheng na mengine kama hayo. Kwa hivyo swali lako ni gani
Swali langu ni
ambalo ungependa walimu wajibu?
ningependa mtusaidie kukijua Kiswahili vyema pasi ya kuitikisha kwa kutumia Kiswainge katika skuli.
Aha, bila shaka. Hadija.
Swali langu linakaribiana tu na hili la mwenzangu.
Naam.
Nilikuwa nataka kusema wakati mwingi huko shuleni kwetu unapata wanafunzi wengi wanaopenda sana kuongea Kiingereza.
Naam.
Sasa unapata Kiswahili kimedunishwa sana. Sasa ningependa walimu wetu wahimize wanafunzi sana kuzungumza Kiswahili.
Binti wa mwisho?
Swala langu ni kuhusu vitabu. Siku hizi kuna vitabu vingi mno vya Kiswahili. Sasa swala langu ni, je, ni kitabu kipi kizuri cha kusoma? Kwa sababu wapata vitabu vingine vina Kiswahili tofauti na vitabu vingine ambavyo
Aha. Kwa hivyo vitabu vizuri vya kusomwa. Hamna swala lolote ambalo linawatatiza katika matumizi ya lugha, fasihi na kadhalika? Nani ana swali lolote? Naam.
Na pia saa zingine unapata kujibu maswali, walimu wanafaa watuoneshe vile maswali ya Kiswahili yanafaa kujibiwa.
Namna ya kujibu maswali. Natumai ni hayo. Kauli ya mwisho, unawaambia nini watazamaji, wanafunzi wenza, mzazi nyumbani?
Ningependa kumsalimia
Tuma salamu, hamna tatizo.
kuwasalimia wazazi wangu, mwalimu mkuu wa shule yetu, wanafunzi wa shule yetu, haswa kidato cha pili nyekundu, watu wa Athi River, asanteni sana. Ni mimi wenu Miriam Makena.
Aha, Miriam Makena, Hadija.
Ningependa kutuma shukrani zangu za rambirambi kwa marafiki zangu huko shuleni, wazazi na kila mtu anayetutazama.
Rambi rambi yupo aliyefiwa? Mbona watuma rambi rambi?
Samahani, ningependa kutuma shukrani zangu kwa marafiki zangu na kwa wenye pia wanatutazama huko mlipo.
Wanaokitazama si wenye wanakitazama.
Wanaokitazama,
Matumizi ya enye huwezi kuambatanisha na kitenzi. Aha.
samahani, wanaokitazama kipindi hichi.
Kipindi hiki wala si hichi.
Kipindi hiki.
Hichi ni lahaja. Binti?
Kwanza kabisa, ningependa kuwashukuru kwa kutualika hapa. Ni asante kwa marekebisho ulioturekebisha. Tutakapokuja tena, tutajaribu kurekebisha mlioturekebisha. Na ningependa kutuma salamu kwa wazazi wangu na kama wenzangu walivyosema, mwalimu wetu mkuu ni asante. Mimi wako Miriam Musangi.
Aha, Miriam na somo Miriam pamoja na Hadija, shukran za dhati kwa kuchangia. Mchango wenu umekuwa bora tena sana tu. Mwalimu, kauli ya mwisho.
Na kauli yangu ya mwisho, ningependa kuwahimiza watu wakipende Kiswahili. Mkipende Kiswahili, mkienzi Kiswahili, na pia tuwahimize watu waweze kukijua na kuweza kukizungumza. Na pia ningependa kumsalimu mume wangu Bwana Mliro, marafiki zangu kina Bella, mwalimu mwenzangu Bwana Macharia Faith na walimu wengine wa chuo wa shule ya Lukenya ya kitovu cha ufanisi. Asanteni.
Na mtazamaji, kimekuwa kitengo cha Chemsha Bongo ambapo leo tumekuwa na wasichana kutoka shule ya wasichana ya Lukenya ambao ni Miriam Musangi, Miriam Makena, Hadija Wauda na mwalimu wao Leila, pamoja na aliyekariri shairi Mutheu Tabitha. Bila shaka tunachukua pumziko. Baada ya hapo tutarejea kwa kishindo, na leo mtazamaji, pata chimbika, tutazamia swala la uporo, tujue kwamba je, ni mtu husika anayehusika, na unapotumia sembuse mtazamaji, tunatia alama gani pale mwisho? Je, twatia kitone au twatia alama ya kiulizi au kiuliza, na mengine mengi tena sana tu. Kwa hivyo tutakaporejea tutawatajia nambari za simu, namna ya kuchangia. Tutakuwa pia na mzee Guru Ustadh kwenye laini ya simu takriban saa 11:30 ambapo atakuwa na mengi ya kuchangia kwenye kipindi hiki. Ni Geoffrey Mung'ou, tunarejea baada ya kipindi kifupi cha pumziko.